Asante sana wana IBM Channel. Ni washukuru wote wa baba kivita ukuu wa Mwafrika ijue Afrika kwa kuwa mmeendelea kutufuatilia katika mengi, na hata hivyo lengo letu kubwa kati yangu mimi na wewe ni kuhakikisha kwamba tunaishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi na sio maisha ya michongo michongo, maisha ya kudanganywa, maisha ya kitapeli, maisha ya kihunihuni, maisha ya kuungaunga. Tuishi katika maisha ambayo ni halisi zaidi na sio maisha ya michongo michongo. Hata hivyo bado anasema dunia ni tambala bovu Waswahili, bado anasema dunia ni uwanja wa vita, bado anasema dunia hii ina wenyewe. Hao wenyewe wako wapi? Hata hivyo ukiangalia mtaalam na mtata na mbaba wa kivita wa zamani ambaye aliitikisa dunia, ambaye aliitawala dunia, ambaye alifanya mambo yake mengi ya msingi ya mazuri na yale ambayo ni mabaya, aliyekuwa anafanya kama Adolf Hitler, amna mwingine Adolf Eichmann na Paul Hindenburg, Benito Mussolini na wengine wengi kama kina Sugiyama Hirohito, Hideki Tojo na wengine wengi ambao walifanya mambo makubwa na baadaye wakaondoka. Hata hivyo waliwahi kusema kwamba demokrasia is just a waste of time, demokrasia ni sawa na kupoteza muda. Lakini mtaalamu wangu mmoja aliwahi kunitumia message, yaani kutumia ujumbe mfupi ambao aliniambia kwamba Mpoki Buya Kamina Mwandagasi, naomba nikwambie kitu kimoja leo ya kwamba mambo ya price inflation si price fluctuation, mambo si ya ugumu wa maisha, si mfumuko wa bei, si umaskini wa kutisha, mambo ya vita, mambo tofauti tofauti ambayo imekuwa akifanyika barani Afrika. Mambo haya wanaosikia maumivu yake, wanaosikia maumivu ni watu wa chini. Watu wa chini ndio wanaojua kwamba kuna mfumuko wa bei. Watu wa chini ndio wanaojua kwamba kuna hali ngumu huku mtaani. Watu wa chini ndio wanaojua kwamba dunia haipo sawa. Watu wa chini wanaojua kwamba mambo hayaendi kama yalivyopangwa. Watu wa chini wanaoteseka na wanaohangaika na ukosefu wa ajira ni watu wa chini. Watu wa chini ndio watu ambao wanaumia na wanateseka siku zote. Aliniambia kwamba siku zote watu wanaoelewa mambo mengi yanayoendelea, watu wanaoteseka kwa sababu ya migogoro ya kiulimwengu, wanaohangaika kwa sababu ya migogoro ya kiulimwengu, wanaohangaika kwa sababu ya mfumuko ama ugumu wa maisha, wanaohangaika siku zote, ndugu zangu walimwengu, ni watu wa chini, watu wa chini, watu wasiojiweza, watu wenye kipato duni, masikini ambao kula kwao ni mpaka watoke waende mtaani kama mbwa, watu ambao uchumi wao ni hand to mouth economy. Mbwa asipotoka, mbwa asipoenda kutafuta chakula, wanaosema kushiba kwa mbwa ni miguu yake mwenyewe. Kwa watu wengi wanaoteseka ni watu wa chini, lakini kuna watu wale wa juu. Wale watu wa juu wao mara nyingi huwa hawateseki, huwa hawayaoni haya. Ndio maana mwisho wa siku ni kwamba wanasema Waswahili, aliyeshiba siku zote, aliyeshiba siku zote huwa amfahamu ama amjui mtu mwenye njaa. Sasa angalia historia jinsi ilivyo. Kuna watu oh, Marekani haiwezi kuanguka, Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani, wana kila kitu, hawezi kuanguka leo. Ni sawa ndugu zangu, mimi nafahamu Marekani hawezi kuanguka. Mimi pia nawaunga mkono kama nyie mnavyosema, mnavyosapoti wa Marekani hawezi kuanguka. Ni sawa na najua natambua ya kwamba Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Ni sawa, najua wana nguvu nyingi, wana pesa, wana mapesa mengi ambayo wana print makaratasi mengi ambayo ni pesa, wana jeshi kubwa, ndio tunafahamu, wana uongozi bora tunafahamu, ndio. Zo sifa zote hizi ni sifa za Marekani. Hoja yangu ni kwamba watu wengi ambao wanafahamu kwamba Marekani taifa kubwa, watu wengi ambao wanafahamu kwamba Marekani nchi yenye uchumi mkubwa, watu wengi ambao wanaimwagia sifa nyingi Marekani ni watu ambao wanaishi nje ya Marekani. Watu ambao wanaishi nje ya Marekani ndio watu ambao wanafahamu kwamba ndio watu ambao mara nyingi huwa wanaisifia sana Marekani, na hata wale ambao wanaishi ndani ya Marekani wapo ambao wanaisifia kwamba Marekani ni taifa kubwa, haiwezi kuanguka. Lakini ukubwa wa Marekani umeisaidia nini dunia? Ukubwa wa Marekani umeisaidia vipi dunia? Ukubwa wa Marekani, mbona ukubwa wa Marekani umesababisha migogoro ulimwenguni? Mbona ukubwa wa Marekani umeshindwa kumaliza ama kufuta swala la umaskini ulimwenguni? Mbona ukubwa wa Marekani umeshindwa kufuta tofauti za baadhi ya mataifa na mataifa? Mbona ukubwa wa Marekani umeshindwa kufuta swala la ugaidi ulimwenguni? Mbona ukubwa wa Marekani umesababisha maeneo mengi kumekuwa na vita? Ukubwa wa Marekani uko wapi? Ukubwa wa Marekani unatakiwa uwe sambamba na kuisaidia dunia na kuifanya dunia kuwa sehemu salama zaidi ulimwenguni.
Maana unasema Marekani taifa kubwa lenye nguvu, ndio taifa kubwa lenye nguvu, lakini ukubwa wake umeisaidia vipi dunia? Mbona Marekani ni kubwa lakini imeshindwa kuisaidia Afrika? Angalia tofauti kwamba leo hii Wapalestina wanauawa kila siku, wanakufa kila siku kama kuku, wanateseka, wanaishi kama digidigi, wanakimbia nchi yao kila siku. Kuna Palestina wasiopungua zaidi ya milioni 15 tangu vita vianze kati ya Israel na Palestina mwaka 1948 kama sikosei, 47 tarehe 14 mwezi wa 5. Uanzishwaji wa taifa la Israeli ulisimamiwa na Umoja wa Kimataifa kipindi hicho. Lakini je, Umoja wa Kimataifa, nani aliyekuwa mfadhili mkubwa wa Umoja wa Kimataifa? Aliyekuwa mfadhili mkubwa wa Umoja wa Kimataifa alikuwa ni Myahudi huyo huyo Rockefeller nchini Marekani. Kwa hiyo taifa la Israeli limeanzishwa mwaka 1947 48 tarehe 14 mwezi wa 5 chini ya uangalizi wa Umoja wa Kimataifa. Lakini je, angalia Wapalestina wanavyouawa mwaka wa 70, mwaka wa 80, sasa mwaka wanakufa kila siku. Je, Wapalestina wao hawana haki ya kusaidiwa? Angalia tofauti sasa, angalia tofauti wa Palestina na Israel na Ukraine. Ukraine kila wiki wanapewa package mpya ya msaada. Kila wiki Ukraine wanapewa package mpya ya msaada. Kila wiki wanapewa package mpya ya msaada. Anapewa kila aina ya misaada. Ukraine amepewa kila aina ya msaada, ashindwe mwenyewe. Mbali na kwamba Zelensky amekuwa akipewa support kila aina ya msaada kutoka kila pande za dunia, anapewa msaada Ukraine, kila aina ya msaada, lakini bado ameendelea kupigwa kama mbogoko, bado ameendelea kupoteza maeneo mengi, bado ameendelea kuteseka, bado wananchi wameendelea kufa na wanajeshi wameendelea kufa. Mbali na kwamba Ukraine anapewa misaada mingi, bado ameendelea kuteseka, bado wananchi wameendelea kufa. Sasa angalia tofauti kama kati ya Ukraine na Palestina. Mbona Palestina miaka na miaka wanahangaika, wanateseka, wanauawa miaka na miaka mpaka sasa hivi, mwaka sio 70 sio 80 mpaka leo hii wanazidi kuisha tu. Mbona Marekani misaada hiyo hiyo ambayo inaitoa Ukraine, kwa nini asiitoe Palestina? Misaada hiyo hiyo ambayo inaitoa Ukraine mingi ambayo ameidhinisha dola zaidi ya bilioni 40 za kuisaidia Ukraine, kwa nini sisaidie kumaliza umaskini Afrika? Misaada hiyo hiyo ambayo Marekani imekuwa ikipeleka Israeli, kwa nini isaidie mataifa mengine mengi ambayo yapo katika umaskini mkubwa? Sasa ukubwa wa Marekani ni ukubwa wa michongo, ni ukubwa wa michongo ambao ukubwa huo amekuwa akiutumia Marekani kwa ajili ya kuyakandamiza, pengine kuyakandamiza na kuyaibia mataifa maskini, mataifa madogo, sababu umaskini, hali mbaya kiuchumi, anayeteseka ni mtu wa chini. Ndio maana alisema mtaalamu mmoja anaitwa nani yule mtaalamu mmoja ambaye mtu pekee aliyetawala Ulaya, Napoleon Bonaparte. Napoleon Bonaparte aliwahi kusema kwamba the poor will never stop from murdering the rich, kwamba watu maskini hawataacha na hawatakaa waache kuua matajiri hata siku moja, kwa sababu ukiangalia matajiri hawa ambao ni mataifa makubwa yenye nguvu, Marekani, Canada, Uingereza, Ufaransa, wamekuwa wakiishi kwa kutegemea migongo ya mataifa ya Afrika, mataifa ya kusini mwa Amerika, mataifa ambayo yana uchumi mdogo, mataifa ambayo yana jeshi dogo, mataifa ambayo yana uongozi wa hovyo, na mataifa makubwa Uingereza, Ufaransa, Marekani, Canada ndio wamekuwa wakitumika mara nyingi kusimamia chaguzi nyingi za Afrika na kumweka kiongozi ambaye wanamtaka wao ili waendelee kunufaika kupitia yeye. Sasa ukiangalia mara nyingi, angalia Marekani ya leo jinsi ilivyo. Sasa mtu ambaye yuko nje ya Marekani atakwambia, oh, Marekani ni taifa kubwa lenye nguvu duniani. Sawa, lakini nguvu hiyo mbona inatumika kwa ajili ya kukandamiza watu? Mbona inatumika kwa ajili ya kuvamia mataifa mengine? Nguvu hiyo ambayo Marekani anayo mbona inatumika katika kuibia mataifa mengine, kukandamiza watu, kusababisha vita, migogoro? Nguvu hiyo Marekani anatakiwa aitumie kusaidia mataifa kuondokana na umaskini, kuondokana na migogoro, kuondokana. Lakini yeye mara nyingi amesimama pale juu kama Mungu. Marekani ndo taifa ambalo limekuwa likichochea migogoro mingi ulimwenguni. Katika historia unaambiwa zaidi ya mataifa, Marekani amevamia zaidi ya mataifa 85. Sasa ukiangalia wanaoteseka ni huku chini. Ndiyo, Marekani ni taifa kubwa, lakini sasa hivi ifahamike kwamba Marekani huyu anaanguka. Marekani huyu anaanguka, na kuanguka kwa Marekani ni taratibu mno, huwezi kuona leo kwenye jicho la kawaida. Mtu ambaye ana macho ya kawaida, mtu ambaye bado yupo amekaa na ushabiki, Marekani ni taifa kubwa, hawezi kuona kama Marekani inaanguka leo hii. Lakini Marekani hivi tunavyoongea ndio inaporomoka, inazidi kushuka, inazidi kuanguka kiuchumi, kwa sababu hata Roma yenyewe, Roma kipindi Roma ilikuwa moja ya taifa kubwa sana, Empire kubwa ilikuwa ni muunganiko wa vitaifa na vijimbo vidogodogo yasiyopungua 70. Roman Empire kina Julius Caesar, Roman Empire kina Octavius Augustus ya kipindi hicho, Roman Empire kina Romulus na Remus. Haikujengwa ndani ya siku moja, ilijengwa na watumwa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 200. Roman Empire ilijengwa na watumwa kwa kipindi cha miaka isiyopungua 200. Na mwisho wa siku nini kilitokea pale? Nini kilifanyika pale? Ikawa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Lakini kazi kubwa ya Roman Empire ilikuwa ni kuvamia vinchi vidogo vidogo, kupiga, kupora, kuua watu, kuiba mali. Kazi kubwa ya Roman Empire ilikuwa ni hiyo ya kuvamia sehemu, kupiga, kupora, kuua watu, kuiba mali. Roman Empire imefanya hivyo kwa kipindi kirefu. Kumbe kufanya hivyo ndo kuanguka kwake. Mwisho wa siku Roman Empire ikaenda wapi? Mwisho wa siku Roman Empire ikaja ikaanguka vibaya mno. Na kuna watu ndani ya Roman Empire walisimama kidete, wakasema Roma haiwezi kuanguka. Lakini migogoro ilipoanza karne ya 4, karne ya 5, wakasema hapana, Roma haiwezi kuanguka. Ilichukua zaidi ya miaka 100 mpaka miaka 200, Roman Empire ikaja ikaanguka, ikapotea, ikapotea, na mpaka leo Roman Empire haipo, imebaki kuwa historia ulimwenguni. Lakini ilianguka, ilianguka. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema haiwezi kuanguka. Tena kuna mmoja mtu ambaye alitetea vikali kwamba Roman Empire haiwezi kuanguka, alikuwa ni Saint Augustine. Na anamfahamu Saint Augustine. Saint Augustine alikuwa ni mtu mweusi. Watu wengi wakisikia Saint Augustine, wanafikiri alikuwa ni mzungu. Hakuwa mzungu Saint Augustine. Saint Augustine alikuwa ni mtu mweusi mwenye asili ya Afrika. Sasa kwa sababu alikuwa na akili nyingi na uwezo mkubwa kuandika, kufanyaje, kuchanganya mambo, Roman Empire ikamtumia. Lakini Saint Augustine alikuwa ni mtu wa mweusi mwenye asili ya Afrika. Mwisho wa siku akasema aje Saint Augustine, akaandika mpaka kitabu Roma haiwezi kuanguka. Roma haiwezi kuanguka. Lakini mwisho wa siku Roma ikaja ikaanguka, kuamini macho yake. Roma ilikuja ikavuruga ikaanguka kwa sababu ya aina ya uongozi. Taifa kubwa sio kudanganya watu, sio kuchanganya watu, sio kuibia watu, sio kutengeneza migogoro tofauti duniani, sio kugawa. Taifa kubwa ni kusaidia watu, kusaidia kwani taifa kubwa ni inatakiwa iwe na sifa ya kusaidia ulimwengu. Sasa taifa kubwa inapoanza kuwa na sifa ya kuvamia mataifa madogo madogo, taifa kubwa inapoanza kuwa na sifa ya kuibia mataifa madogo madogo, taifa kubwa inaweza kuwa na sifa na kuwa chanzo cha migogoro ulimwenguni, maana yake ni mojawapo dalili ya taifa hilo kuanguka ama kuporomoka kiuchumi ulimwenguni. Ndivyo jinsi ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Kwa sababu hata dunia inavyozunguka, nilikuwa namwambia Mwakilembe kwamba hata dunia inavyozunguka, dunia ni kubwa, inapozunguka sisi kama viumbe ama binadamu hatuwezi kuona kwa macho. Kama dunia inazunguka huwezi kuona, lakini dunia inazunguka. Na kama inazunguka dunia, manake wewe na mimi sisi ni viumbe vidogo sana. Ni viumbe vidogo sana ambao hatuwezi kuona dunia inapozunguka kwa sababu ni viumbe vidogo sana. Lakini dunia inazunguka. Hata hivyo pia Marekani inapoporomoka kiuchumi, Marekani inapoanguka, sisi binadamu wa kawaida huku, binadamu wa kawaida huku, wakina kajamba nani kwangu pakavu tia mchuzi huku, sisi wa kawaida hatuwezi kuona Marekani inapoporomoka kwa sababu tumekuwa ni sehemu kadogo sana kama Marekani. Lakini Marekani ni taifa kubwa yenye uchumi mkubwa, hivyo usitegemee itaporomoka leo, itaanguka, lakini ni muda umefika sasa hivi Marekani inaporomoka, na itafika sehemu Marekani itashuka kabisa, itakuwa sio tena taifa lenye nguvu ulimwenguni. Ifika mwaka 2027 mpaka 2030, 2027 mpaka 2030 wanasema Marekani itakuwa tayari isha drop kama taifa kubwa lenye nguvu ulimwenguni. Sasa hivi huwezi kuona. Sasa hivi ndio bado ni kwako ni taifa kubwa, lina nguvu, ndio wana nguvu kwa sasa, lakini dalili za kuporomoka Marekani zimeshaanza tena, zimeanza muda mrefu, na Marekani anaporomoka kwa kasi mno. Walioko ndani ya Marekani wanaona. Walioko ndani ya Marekani wanaona jinsi hali jinsi ilivyo. Wanaoishi ndani ya Marekani wanaona jinsi hali ilivyo. Kiuchumi, kisiasa, kijamii, Marekani inaporomoka katika kila kitu. Ndio maana sasa hivi wanapambana sana, wanapambana sana kulinda hisia yao, lakini muda umeshapita. Wamarekani wamegawanyika, utofauti umekuwa ni mkubwa, uchumi umekuwa unayumba mara kwa mara, uzalishaji umepungua, yani imekuwa mambo yamekuwa ni vulu vulu, mambo yamekuwa ni vala vala. Asanteni sana.